Kikao hiki cha kitaifa haraka, na msajili akafanya hivyo bila kuchelewa. Msajili wa vyama vya siasa, kwa niaba ya mkuu wa nchi, naomba niseme asante na kushukuru mimi wa Tanzania na wajumbe wa mkutano huu wa kitaifa. Nchi imewaamini, nchi inawaamini. Jukumu mlilokuwa nalo ni kubwa kwa maslahi mapana ya nchi hii na taifa hili, na naamini Mungu anakwenda kuwabariki, na ndiyo maana tumeanza kwa sala na dua, na naamini tutamaliza kwa sala na dua, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa popote, na kila ambaye anamtanguliza Mungu mbele anakuwa na matokeo yenye baraka mbele yake. Mungu, naomba ukasimamie mkutano huu, kikao hiki cha kitaifa kwa wajumbe wetu hawa. Ila ndugu wajumbe, naomba niwaambie, ndugu wajumbe, naomba mnisikilize. Nchi ni kama jahazi, nchi ni kama mashua, nchi ni kama boti. Dhoruba inapotokea, tunatakiwa kushirikiana kuyaondoa maji yale ili tubakie salama. Najua wapo wanaweza kusema kwamba mimi nitaogelea. Wakati unafikiria wewe unaweza kuogelea, waza kuhusu chombo, waza kuhusu ndugu na jamaa waliokuwepo kwenye chombo kile. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunaonekana ni watu ambao hatuna riziki. Ndugu wajumbe, nchi inawategemea.
Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe. Nchi ni ya kwetu, hakuna kuijenga bali ni mimi na wewe. Uwe mmoja, uwe mmoja, uwe mmoja,
Ndugu wajumbe wa mkutano huu wa kitaifa, taswira ya nchi hii tumeijenga kwa kujitoa, tumeijenga kwa jasho. Dunia nzima inajua kwamba hiki ni kitovu cha utulivu na amani. Dunia nzima inajua kwamba hapa ndipo kwenye mwalimu wa utu na upendo na kuondolea watu majonzi, ili wenye majonzi waje kwenye taifa hili wapate furaha. Ndiyo dhamira tuliyojenga kwenye nchi hii. Ndugu wajumbe, naomba niwaambie, ndugu wajumbe, naomba mnielewe, hauwezi kwenda kwa jirani kama haujatokea kwako. Lazima utokee kwako ndio uende kwa jirani yako. Hapa ndiyo nyumbani kwetu, hatuna sehemu nyingine tunayoweza kusema hapo ndipo nyumbani kwetu. Nyumba yetu ni hii na ni Tanzania. Ndugu wajumbe, tunu zetu ni zile zile, juzi, jana na leo, hazitaka zibadilike. Ndugu wajumbe, najua mnakaa hapa kwa siku tatu, sio mimi tu, sio Mheshimiwa Rais peke yake, sio Afrika peke yake, na dunia. Wanajiuliza maswali, wale vinara wa kusuluhisha migogoro na matatizo ya watu wengine, wa wenyewe wanaamuaje mambo yao? Ngoja tuwaone, mnasubiriwa wajumbe.
Tuongeze tena makofi. Ongeza tena makofi kwa mjumbe.